Makatibu wakuu wa vyama vya wafanyakazi kwa ajili ya kuzungumza na nanyi kuhusiana na changamoto ya wafanyakazi waliobeba magogo. Kama mnavyofahamu, wamiliki wameshaeleza, serikali ya Zambia imesitisha usafirishaji wa magogo, lakini magogo yale tunaamini taratibu ambazo zimesababisha serikali ya Zambia kusimamisha si sahihi, kwa sababu sisi ni wafanyakazi, tunatumwa na waajiri wetu, tunapakia na tunazo document zinazoonyesha magogo yale yametoka Kongo na yamepakiliwa Kongo. Kwa hiyo tumekuja hapa kuthibitisha kwamba magogo yale yamepakiliwa Kongo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tuko hapa kwa ajili ya kueleza madhara yanayowakuta wale madereva kule. Ni takribani sasa ni miezi mitatu na nusu au minne, madereva wako kule wanapata changamoto nyingi sana, wameacha familia, watoto wao wenyewe, hakuna huduma yote wanaopewa na serikali ya Zambia kwa kuzuia magari yale. Kwa hiyo wengine wapo wanaoumwa na hatujui lini serikali ya Zambia itaweza kuruhusu yale magogo yaweze kutolewa. Sasa kwa kuwa hakuna tamko maalum na baadhi ya magari ambayo yaliruhusiwa kwa dokumenti za serikali ya Zambia yaliruhusiwa yatoke kutoka Lubumbashi kuja Tanzania, kwa maana ya kuruhusu yale magari yavuke, na yenyewe tena yamezuiliwa pale Nakonde, yamerudishwa tena yako kwenye parking zile za Wazambia kule. Sasa tunapenda kupeleka ujumbe kwa serikali ya Zambia, lakini tukiiomba serikali yetu ya Tanzania iingilie kati kwa dharura jambo hili. Sasa ni dharura kwa sababu watu wanataabika. Kuna uwezekano kutokana na hili tunaweza tukasababisha hata vifo, sababu madereva wale wanaugua sasa hivi, vyoo hakuna. Kwa hiyo sisi kama vyama vya wafanyakazi CHAWAMATA na TADU kwa pamoja tunatoa tamko kwamba tunatoa angalau siku 2 kwa serikali ya Zambia iweze kuruhusu yale magari yaweze kuendelea na safari. Vinginevyo tutachukua hatua, na hatua yenyewe ni kusimamisha shughuli ili na wao waone uchungu waweze kuja kwenye meza ya mazungumzo. Lengo letu ni kuwalazimisha Wazambia washughulikie tatizo hilo haraka iwezekanavyo ili kuondoa changamoto ambazo madereva wanazipata, lakini pia kuruhusu yale magari ambayo yamekaa muda mrefu yaweze kuendelea kufanya kazi, na sisi kama madereva tuendelee kufanya kazi na wamiliki waendelee kupata faida kutokana na uwekezaji walioweka.
Yangu nadili moja kwa moja na wale wateja kwamba mteja ambaye ana huu mzigo mimi ndo nadili naye, na most of the time ndo na source out trucks kutoka kwa hawa matruck owner. Sasa kwa kuanzia kabisa hizi trucks zinatoka Tanzania huwa zinakuwa zimepeleka mzigo moja kwa moja Kongo na Lubumbashi to be specific, na kuna evidence zote za kuonyesha kwamba hii container ili cross kutoka Zambia ikaingia Kasumbalesa upande wa Kongo. Documentation zipo zote za upande wa ZRA na mamlaka za upande wa Kongo. Hizi truck huwa zinakwenda zinashusha mzigo Lubumbashi au mbele Kolwezi, lakini zinarudi Lubumbashi pale kupakia mzigo kutoka kwa wenye mzigo ambao wamemix ni wa Kongo na wa China kuja Dar es Salaam na baadaye kwenda China. Sasa utaratibu ni kwamba truck zinapofika Kasumbalesa, kabla zijaingia Kasumbalesa upande wa Zambia, documents zinapelekwa zinakaguliwa. Mamlaka za Zambia zikishajihakikishia zile documents ziko okay, zinaruhusu truck zinaingia upande wa Zambia. Baada ya hapo zile truck zinakuja zinakaguliwa, zinawekewa seal na mamlaka za Zambia, na ukaguzi unafanywa chini ya mamlaka ya mapato ya Zambia pamoja na mamlaka ya forest ya Zambia na watu wao wa usalama na wanajeshi wanaweka zile truck seal, zinasogea mpaka Chililabombwe. Chililabombwe pale inatoka barua kutoka mamlaka ya misitu ya Zambia ya kuonyesha ukaguzi uliofanyika. Kila truck inapewa barua yake. Hata truck zote zilizopo Nakonde sasa hivi zote zina barua kamili ya kuwa ziko cleared, kwa sababu tunashangaa kwa nini zimesimamishwa hapo. Baada ya pale zile truck zinapewa escort ya jeshi kutoka Chililabombwe kuja Nakonde. Zikifika Nakonde, wala wanajeshi wanahakikisha zile truck zinakuwa cross zinakuja upande wa Tanzania na process nyingine zinaendelea, ukaguzi wa watu wa TRA kwetu, watu wa misitu na kuendelea. Sasa niwarudishe nyuma kidogo kwamba huu utaratibu unaofanyika ambao nimeelezea ulianza lini? Hapo nyuma mwaka 2017 tulipata tatizo kama hili hili. Wazambia wali complain kwamba mzigo ni wa kwao, Lakini wakakaa chini, wakaweka utaratibu sasa wa kukagua document kama nilivyoelezea, wakaweka utaratibu wa kufanya escort, wakaweka utaratibu wa kulipia na zile escort. Kwa hiyo huo utaratibu umekuwa ukitumika hata juzi mwezi wa 4 wa 5 nadhani, kabla ya uchaguzi, zimekuja container kwa dokumenti hizi hizi na kwa uhalali huu huu. Na pia tuna uhakika huu mzigo ni wa Kongo kwa sababu pia kuna truck nyingine zikiwaga kule Zambia kama wateja hawajaweka mzigo kwenye loading bay zinaingia mpaka bushi ya Lubumbashi kwenda kupakia mzigo. Kwa hiyo hichi cha kusema kwamba Wazambia wanasema huu mzigo ni wa kwao sio kweli, tunakataa kabisa. Hii ni kama ni hujuma au labda wanataka kubadilisha utaratibu ambao wangeweza kufanya kwa kutumia njia nyingine, sio kushikia truck zetu kule na madereva kuwaweka kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nataka kutoa historia fupi ya uhalali wa mzigo na document tunazo maofisini, document tunazo kwenye boda zetu za kuonyesha huu mzigo ni wa Kongo na sio wa Zambia. Sasa hili limetumiza sana na wote tunajua madereva wetu wako wamepata shida kule. Ndio sababu sasa jana tulikaa kikao tukafikia maamuzi ambayo mtayasikia baadaye kwa kushirikiana na truck owner pamoja na wasimamizi wa madereva. Nashukuru sana.
Hatuwezi kusema serikali haifanyii kazi, hatuwezi kusema kwamba tumechelewa, kwa sababu vitu vina procedure. Sasa tunapokuja kuona kwamba kuna hali ambayo inabidi sisi tulifanye tupush, ni pale ambapo tunakuta kuna madhara yanayojitokeza kule. Madhara mojawapo yanayojitokeza kule, mimi kama mimi, gari yangu truck number T150 DTK, dereva amechomwa kisu kwenye mbavu na tumboni, amelazwa kwenye hospitali ya Chingola. Sasa hivi ni siku ya 10. Jana wamepiga, juzi wamepiga tena simu madereva kule walikoambiwa wakapaki magari, imeletwa maiti imetupwa kwenye magari ya Watanzania. Sasa hizi zote, haya yote ni matatizo na yanamkabili transporter huyo huyo mmoja. Hivi ukijiuliza, dereva wakiamua leo wanaondoka pale kwenye yale magari, hivi tutahesabu tena tuna magari kweli? Ambacho ndicho kinachofuata. Kama mliona kuna clip moja ilitumwa na baadhi ya nani hawa ya viongozi wao kwamba wajiandae waweke pasipoti zao tayari, ndio kilichotuamsha sasa ili wafanye nini? Waondoke. Sasa jamani, tunafika mahali tunashindwa kuelewa nini cha kufanya. Tunafika mahali tunashindwa kuelewa hatima ya yale magari yetu. Tunashindwa kuelewa huyu Mzambia anataka nini. Mizigo inatoka huku inaenda, lakini mizigo inayotoka Kongo wanaizuia. Watafute uhalali wa wao kuzuia ule mzigo. Mimi kama nilipakilia Zambia, mimi niko tayari magari wasizi, lakini wasizuie migogoro yao ambao wanayo wao na Wakongo, wanaisababisha sisi tunakuwa kama chambo. Ukweli tunatumika kama chambo kwa sababu wanasubiri tukishapakia, tukifika boda wanaleta escort, wanakuja na magari mpaka nani, mpaka hapa Tunduma. Sasa hebu nieleze logic behind. Maana ya hilo swala ni nini? Kwamba mimi nimeshatoa mzigo hapa, nimekuja, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna magari zaidi ya 100 ngapi yako pale yanasubiri kuvuka, lakini watu tumewaambia wasivuke. Sasa wao kama mzigo ni wa kwao, basi waende kule, au tutoke na delegation hapa tukaangalie magari yaliyoko kule same truck na walipakia pamoja, au tukafanya uchunguzi yale magari yalivuka kwenda Kongo, na kama yale magari yalivuka kwenda Kongo, je, yalirudi? Kwa sababu wana the same container. Kama wana same container, huo mzigo wa kuja kupakilia Zambia ni upi? Na sisi kama Mkongo kamchukulia Mzambia mzigo, sisi inatuhusu nini? Na kama ni hivyo basi waseme magogo hayatakiwi, lakini sio kuruhusu magogo yapakiliwe, alafu yakishapakiliwa sisi tunakuja kuwa nani? Kwa sababu watu wanaumwa, watu wengi wanaumwa pale, madereva wengi wameshakuwa hakuna chakula. Choo kimoja wamesema na choo kuna vyoo 6, wanashare watu 400. Kweli ni ubinadamu?
Sasa ifike mahali kwamba sisi tunapenda serikali yetu, sisi tunaheshimu serikali yetu, tunaheshimu taratibu, lakini tunaomba serikali itusaidie kuangalia hili. Kama tuna makosa kupakia mzigo bila kujua, basi tuhukumiwe. Kama hatuna makosa, basi serikali iangalie njia sahihi ya kuweza kutusaidia na tuambiwe ni marufuku kupakia nini gogo. Lakini kwa nini waturuhusu kupakia? Kwa nini Zambia? Kwa sababu mimi na zaidi ya kontena 500 nimepitisha, naweza nikacompile ile nani zote, waseme hizo zilipitaje? Zinapita kwenye mamlaka ya Kongo, zinapita kwenye mamlaka ya nini ya Zambia, zinapita kwenye mamlaka ya Tanzania, zinakuja na zinasafirishwa. Sasa kitu ambacho sio cha halali utapitisha kwenye taratibu zote hizo. Sasa hapa kuna kamchezo. Hatulazimishi chama chochote kujihusisha, wala hatulazimishi, hatuzungumzii chama. Tunachokizungumzia ni truck owner. Tunataka kukwamua magari yetu na tunataka kukwamua madereva wetu. Sisi ndio msaada tunaoomba. Hatuombi kitu kingine, wala hatutaki sijui nani, hatutaki sijui TAMSTOA aje hapa wala TATOA wala ATT. Tunazungumza kama truck owner. I'm a truck owner. Nina haki ya complain kwa sababu nalipa kodi tena kubwa. Sasa serikali iangalie ili swala kwa macho mawili na itutetee kama wafanyabiashara wa industry hii ya transport. Otherwise itabidi basi watuambie kwamba sisi wametutelekeza. Kwa sababu sio kwamba hatuna macho, sio kwamba hatuangalii mitandao, sio kwamba Malawi hakuna serikali. Lakini serikali ya Malawi imewashuhudia transporter wa kwao wakichukua maamuzi na maamuzi yamefanyiwa kazi na leo magari yameachiliwa. Lakini sisi hatutaki kufika kwenye hilo. Tunataka taratibu zifuatwe na tunataka kila kitu kiende kwa utaratibu ili siku ya siku tuendelee kufanya biashara na majirani zetu. Mimi naomba kwamba sitakuwa na la zaidi, lakini naomba vyombo vya habari waelewe concern yetu. Naomba vyombo vya habari waelewe kwamba sisi ni waathirika na tunaathirika. Magari yanapotoka kwenye mzunguko huku unadaiwa kodi, magari yanapotoka kwenye mzunguko huku unadaiwa madeni, tutakuja kuanza kuambiwa gari ya Oka zimekamatwa kule, gari za Wesley zime